Harakati za Bongo.
Bwana mtazamaji wa HZB TV na Muungwana TV, nipo na mwenyekiti wa zamani wa Simba Hassan Dalali. Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Mnaona umejitokeza mapema tu leo katika mchezo wa Simba na Waarabu. Mnategemea nini sasa?
Kawaida yangu bwana. Kwanza kila mechi ya Simba mimi siwezi kukosa. Unafahamu eh? Kwa sababu ndio na timu ambayo naipenda. Ushaelewa? Na sisi unajua ukiangalia mashindano haya kila mtu ameshinda nyumbani kwake. Unaelewa vizuri? Kila mtu kashinda nyumbani kwake. Na sisi imani yetu leo lazima tushinde leo hapa nyumbani kwetu. Maji yetu, chakula chetu, ardhi yetu, uwanja wetu, ubwabwa wetu, watu itakuwaje tutoke? Haiwezekani.
Mkimaliza mchezo huu mnaenda kuvana na Yanga tarehe 16. Nini hasa, neno gani ambalo unaliongea kuelekea mchezo huo, ikiwa wengine wanasema kwamba haya ni mazoezi ya leo kuelekea mchezo wa tarehe 16 Yanga atakufa hamsa?
Nazungumzia Yanga bukubuku sio? Hii inachanga buku buku hawa. Nitakwambia siku nyingine.
Wanakufa ngapi?
Wacha leo kwa leo tuko mechi ya Waarabu. Au Yanga tulia. Yanga kitu gani bwana?
Haina pressure.
Unazungumzia Yanga chapati ya maji bwana?
Kwa hiyo mchezo wa Yanga nyinyi hamna wasiwasi wowote kuelekea
Sio wasiwasi. Kwani Yanga nani? Unaogopa Yanga bwana?
nini hasa ambacho unakisema sasa mchezo huu ikiwa mashabiki wengi wamejitokeza ambao sasa hivi bado hawajatokea uwanjani, unawapa hamasa gani ili wajitokeze ikiwa muda bado?
Unaona sisi kwanza tunamsupport mdhamini wetu Mohamed Dewji Mo, tajiri kijana barani Afrika, si ndio? Kwanza kapunguza kiingilio shilingi 2000 ili tuweze kuwa wengi. Na unaona tumekuwa wengi, na ninawaambia hao ambao wako nyumbani waje huku. Wacha kuangalia TV. Umeme ukizimika utamuonaje Kagere? Waje uwanjani huku. Mimi handsome boy, unasikia mambo ya zamani.
Okay, asante sana.
Harakati za Bongo.